Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, sasa hivi ni asubuhi ya saa 4 ambapo mtazamaji wa Wanaharakati TV, shangwe bado zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na Bwana Nyami Simba, habari yako?
Safi safi.
Uko sawa?
Niko poa, niko poa.
Mbona shabiki kindakindaki wa Simba alafu sina
Ukizingatia mimi sio shabiki tu, mimi pia ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo sisi ndio wenye Simba yetu, na kama unavyoona sisi ndio wenye shughuli yetu, na kama unavyoona leo shughuli imefana. Siku zote mtu unaoiga ukatazi kuigwa mazuri, lakini unavyoiga kitu unavyokosea, sisi tunakuja tunakufundisha. Tunaendelea kuwafundisha Watanzania na kuwaelewesha zaidi wale wenzetu wanaotuiga. Sisi Simba ndio wenye shughuli yetu, na unavyoona shughuli leo, japo leo ni holiday, unaelewa leo ni sikukuu kwa wakulima, lakini Simba naye pia ipo katika timu ambazo zinazosapoti ukulima, zinazosapoti vitu ambavyo vinavyofanywa na nchi yetu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani leo shamla shamla zinaanzia mtaani mpaka kwa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona tumetokelezea na familia zetu. Leo ni holiday, kuenjoy, kufurahi. Leo hakuna machukizo. Leo hakuna surprise ya kumuita Zeruzeru. Hapa Lupaso leo tunataka kuwaonyesha watu shughuli inafanyikaje. Nimepata simu kutoka ndani, unaelewa watu wameshajaza uwanja. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwenyeji, niko hapa muda mrefu wananijua, kwa hiyo nafasi yangu ipo, lakini uwanja ushajaa. Nawaambia wale mashabiki wanaotoka sehemu mbalimbali wawahi, kwa sababu muda ndio huu, na ukichelewa zaidi hapo usije ukakaa nje ukaangalia mpira au ukasikilizia matokeo kwenye redio. Hii ni siku mpya kwa wana michezo wa Simba, hii ni siku mpya kwa timu yetu ya Simba. Tunauanza mwaka kwa kuenjoy kwa sherehe kubwa kama hii, Simba Day. Kila mwana Simba yoyote aliyekuwa mikoani, aliyekuwa wapi, aliyekuwa nje ya Tanzania anakuja kuisapoti timu yake. Jana tulikuwepo hapa usiku, kuna shughuli tulikuwa tunafanya, jinsi gani watu walivyokuwa wanamiminika kutoka mikoani. Sasa wale waliokuja kutoka mikoani wengi wamelala kwenye magari hapa hapa, wengine wamelala gesti za jirani hapo Keko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naambiwa uwanja ushajaa tayari. Kwa hiyo ni jinsi gani shughuli imefana zaidi. Nitoe tu ushauri kwa uongozi wa Simba kama wanaliona ili kwa saizi wafunge hata skrini moja kubwa hapa nje watu waweze kuona matukio ya ndani, kwa sababu nahisi kabisa ikifika saa 9 uwanja hawezi watu kuingia tena, uwanja utakuwa upo top kabisa, uwanja utakuwa umejaa kabisa. Nitoe tu ushauri kwa uongozi wa Simba kama wanaliona ili kwa saizi wafunge hata skrini moja kubwa hapa nje watu waweze kuona matukio ya ndani, kwa sababu nahisi kabisa ikifika saa 9 uwanja hawezi watu kuingia tena, uwanja utakuwa upo top kabisa, uwanja utakuwa umejaa kabisa.
hauoni kama viingilio vyenu vimekuwa chini sana kuliko wananchi ndio vimesababisha watu kuwa wengi?
Sisi sio mimi ni kujibu swali lako, sisi sio timu ya kijiji, hii sio timu ya kikundi. Sisi hii ni timu ya watu, na ndio maana unaona watu wako hapa wengi, unaelewa? Na ndugu zangu wanatoka mbali sana, sogea mzee wa kuone. Umeona hii timu ya watu, unaelewa? Watu wa design tofauti wanakuja. Sisi sio timu ya kijiji, sio timu ya watu wachache. Unaona jinsi gani Simba watu wanavyoikubali. Mtu anatoka Kenya, mtu anatoka Uganda, anatoka Rwanda, anatoka Zambia, anakuja kuiangalia Simba, kushuhudia shughuli ya Simba jinsi gani inavyofanya. Leo hapa wao wamesema wana surprise, sisi tuna surprise kubwa. Tuna rais wa FIFA leo atakuwepo hapa. Kwa hiyo hii ni surprise kwa wana Simba, big surprise. Sio surprise ya kumuingiza Zeruzeru ndani ya uwanja. Sio kitu kibaya, ndio rangi ya mwili wake na hali halisi inabidi apokee. Na kwa kumzungumzia Haji Manara, naweza nikamzungumzia kwa kitu kimoja. IT TFF alichokifanya, ameivua nguo TFF, ameizalisha TFF. Nategemea TFF watakuja na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kwake na kwa watu wengine wajifunze.
Wamemfungulia mashtaka rais wa Yanga pamoja na Haji Manara ambaye alikuwa msemaji kutokana na tukio lililofanyika hapa katika siku ya wananchi. Kwako wewe kama mwana Simba unalizungumziaje hili swala?
Kwa ile barua ambayo iliyosambaa kutoka TFF, kwa jinsi mimi nilivyoisoma, hajafunguliwa mashtaka Engineer Hersi, ila ameitwa kwenye kamati ile ya maadili kwenda kusikilizwa, unaelewa? Kwa hiyo Engineer Hersi anaweza akaitwa kule akasikilizwa, kama utetezi wake utakuwa mzuri anaweza akapewa onyo akapewa adhabu, ila namuona kabisa Haji Manara anaenda kupotea kwenye mpira wetu, kwa sababu huwezi kushindana na taasisi inayoongoza mpira wetu wa nchi hii. Ile taasisi sisi tunaiheshimu, iko pale, kuna rais wa Wallace Karia, rais wa TFF, tunamheshimu, ndo anayeongoza mpira wetu wa Tanzania. Yeye ameshafungiwa miaka 2 na milioni 20. Kitu kidogo angetulia, angesikiliza ile taasisi itambonansi nini mbele ya safari, lakini ameivua nguo, ameizalilisha kwa hiki anachokifanya. Nimeona posti yake ya leo, bado anaendelea na michakato yake ya miemko. Kwa hiyo namuona kabisa Manara anaenda kupotea kwenye taasisi ya mpira, na hata viongozi wanaokuja kwenye taasisi ya mpira watakuwa makini sana na familia yake Haji Manara kuichukua kuileta kwenye taasisi ya mpira, kwa sababu inaonekana sio taasisi ya kimpira, ni taasisi yenye longo, yani ni mtu ambaye amejengwa kimiemko zaidi.
Kwa nini unasema miemko inamfavor Haji Manara? Ni vitu gani umezingatia mpaka ukasema hivi?
Kila kitu dada kina utaratibu. Unaona watu waliokuwepo hapa wote wana utaratibu wa kuja hapa. Ndio maana unaona hapa kuna jeshi la polisi, kuna ulinzi, serikali, watu wote, nchi iko hapa leo, au sio? Kuna utaratibu. Ukivunja utaratibu wa kuja hapa, utaharasiwa. Unaelewa? Utakamatwa, utaweka chini ya ulinzi, utafanya hivyo. Kwa hiyo hata kwenye mpira kuna utaratibu wake. Kuna taasisi ambayo inaitwa TFF inasimamia mpira wetu wa Tanzania. Unavyofanya kosa la kimpira utaadhibiwa kimpira. Manara kaadhibiwa kimpira. Unaelewa? Kwa hiyo ilibidi aisikilize taasisi kitu gani kinachotaka, kitu gani kilichomwadhibu. Kwa hiki alichokifanya Manara kaikosea kabisa taasisi ya mpira, kaivua nguo kabisa taasisi ya mpira. Ana haki ya kuadhibiwa zaidi ya hapa, na kama TFF ina makucha bila kuangalia huyu ni nani, namuona Manara anaenda kufungiwa milele kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Wewe kama mdau wa Simba, hauoni kama Haji Manara akifungiwa mazima kuna baadhi ya vitu vya shamra shamra vitapotea kwenye mpira wetu?
Hamna, ngoja nikwambie kitu, hizi timu ni kubwa sana. Yanga na Simba ni timu kubwa sana. Hazihitaji vitu vingi. Tengeneza timu yako, sajili wachezaji wako, cheza mchezo wako, pata matokeo, watu watakuja. Angalia msemaji wetu sasa hivi, afisa habari wetu Ahmed Ally, hatumia akili kubwa sana. Nikwambie kitu kimoja. Kila shabiki wa Simba unayemwona na smartphone. Unaelewa? Na kama hana smartphone, jirani yake au rafiki yake atakuwa na smartphone. Kwa hiyo tunafuatilia sana kwenye mitandao yote ya Simba. Unaelewa? Kwa hiyo tunajua taarifa gani inakuja, taarifa gani inatokea. Kwa hiyo tunaelewa. Kwa hiyo shabiki yote wa Simba mpigie simu, yuko mkoa wote, atakwambia leo Simba kuna jambo gani linaenda kutokea kwa Benjamin Mkapa. Na ndio maana kwamba hizi social media zinatusaidia sana kufuatilia timu zetu. Kwa hiyo sina na maana hiyo kwamba sina kitu ambacho cha kusema kwamba Manara anahamasisha. Tulikuwa analog huko nyuma, labda Manara alikuwa na nafasi. Sasa hivi Manara hana nafasi kwenye mchezo wake wa kuhamasisha kwenye mpira. Timu ikifanya matokeo mazuri, mashabiki watakuja, unaelewa? Timu ikiwa imesajili vizuri, watu watakuja wenyewe. Ndio hivyo.
Sasa alikuwa Manara kwenye timu yenu, ana mchango mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba, hata kama amefika Yanga. Aliyafanya mambo kadhaa yanayohusiana na haya akiwa Simba. Kwa nini hamkusema, mnakuja kusema leo akiwa ameyafanya Yanga?
Mimi ngoja nikwambie, unavyoniona hapa mimi Manara namjua vizuri sana. Manara sisi tumempokea kipindi hicho kafukuzwa TF, kafukuzwa CCM, unaelewa? Hana mbele hana nyuma, unaelewa? Tunakuja kumchukua pale Simba, sawa? Anakuja kama mtu ambaye anafanya kazi kuja kujitolea, kama afisa habari wa kujitolea ndani ya Simba. Amepokelewa na kakaangu mimi hapa anaitwa Jimmy, mfanyakazi wa New Habari. Unaelewa? Yuko pale, unaelewa, akipitia kwa dadangu mmoja sasa hivi marehemu. Unaelewa? Amekuja pale hana lolote. Anafundishwa jinsi gani ya kujibrandi, jinsi gani ya kuwa kama afisa habari. Amewika akiwa Simba. Unaelewa? Simba tumembrandi zaidi Manara kuliko yeye kuibrandi Simba. Unaelewa? Tumempa jina kubwa sana. Kwa hiyo kiburi chote, dharau zote anazoonyesha watu zimetokana na Simba. Na ndio maana hata alivyoondoka Simba, mzee wangu Hans Poppe alimwambia hiki anachokifanya Manara, tunangoja kuna sehemu stage afike. Akifika hiyo stage Manara, tutajua jinsi gani tutavomkomesha. Kwa sababu ni mtoto wetu, amekulia kwetu. Unaelewa? Tunamjua vizuri Manara. Kwa hiyo Manara sisi hatusumbui. Unaelewa? Manara hajaibrandi Simba, ila sisi tumembrandi yeye kuonekana na kujulikana. Leo hata mtoto mdogo ukimuuliza Manara nani anamjua. Unaelewa? Mwanangu siku moja aliniuliza, huyu mbona haeleweki? Mara Simba mara Yanga. Nikaambia huyu mwanangu anafuata ugali, ana ugali, mwache aende huko. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo.
Sawa, Watanzania tunaamini ni wamoja kwa anachokifanya Manara. Nikikwambia umpe maneno ya busara wewe kama mtu mzima, utamwambia nini?
Mimi namwambiaje Haji Manara? Watu wamemshauri sana, wameongea sana kwa vitu vingi. Mimi waga namwambia siwezi kumshauri kingine. Atafute nyimbo moja ya Dr. Remmy Ongala, unaelewa, inaitwa Alola. Unaelewa? Ile nyimbo aitafute, akisikiliza nyimbo, yani ile nyimbo mashairi yake atajifunza. Ile nyimbo labda niimbe kidogo tu, inasema ukiwa mpenda mabaya we mwenyewe hujijui, ukiwa mpenda mabaya, yani ile nyimbo aitafute itamfunza. Kuna mashairi mle ndani Dr. Remmy Ongala kaimba yatamfundisha zaidi. Kutokana mimi siwezi kumpa ushauri kwa watu wengi wamemshauri. Familia yake pia nahisi imemshauri, lakini haelewi, ana kiburi. Sisi tunasema ana njugu huku.
Ikitokea leo Manara akarudi Simba, je, mnaweza kumpokea?
Nikwambia kitu kimoja. Manara kama anarudi Simba kwa sababu bado mwanafamilia wa Simba, ila hatuwezi kumpokea kuwa kwenye nafasi yoyote ndani ya Simba. Atabaki kuwa kama mwanachama, atabaki kuwa kama shabiki. Hawezi kukaa kwenye nafasi yoyote ndani ya Simba. Simba ni timu ya watu, yoyote atakuja. Mwenye akili timamu, mwenye uelewa, anayejua mpira, anayejua hii nchi hii, father of football hii nchi ni Simba Sports Club, atakuja ndani ya Simba. Wenye akili wote wapo Simba Sports Club. Kule waliokuwepo kule yeye alishawaambia wenye akili ndani ya Yanga ni babake mzazi na mzee Kikwete, waliobaki wote hopeless. Kwa hiyo wataendelea kuwa hivyo, ila watu wenye timamu na wenye uelewa wako Simba.
Tuna CEO mdogo sana, hata miaka 30 hajafika, mambo anayofanya nchi hii dunia nzima inashangaa inasimama.
Sawa. Cha kumalizia, kuna sakata kubwa la kuhusu jezi kwa upande wenu. Mashabiki wengi wanalalamika sana jezi, wamegombea, watu wamepigwa virungu ili tu kupata jezi. Unalizungumziaje swala hilo kwa kumalizia?
Kwanza nikiri kitu kimoja, jezi imekuja kwa kuchelewa. Nafikiri kuna matatizo ambayo yalikuwa nje ya utaratibu wa taasisi ya Vunja Bei pamoja na Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote jezi imekuja chache, mwenye kupata kapata, mwenye kukosa kakosa. Jana kuna taarifa imetoka saa 12 jioni kwenye social network za Simba kwamba jezi ziliisha jana saa 12. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili tatu jezi mzigo mwingine utakuja. Yote kwa yote Vunja Bei hana makosa na watu wa Simba. Mashabiki wenzangu waelewe hicho kitu. Vunja Bei kaiheshimisha taasisi ya Simba. Katucheleweshea jezi, sawa, tunakubali. Unaelewa? Mwenyezi Mungu akikuweka jezi utaipata tu. Lakini kitu ambacho mimi nachosema Vunja Bei alichokifanya dunia hii, nchi hii ya Tanzania toka yumbo haijawahi kufanya, hakijawahi kutokea. Jezi zetu sasa hivi zinalingana na ubora wa Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Man City, Man United. Unaelewa? Jezi bora hazijawahi kutokea nchi hii. Kwa mara ya kwanza tunavaa jezi ndani ya nchi hii. Dada yangu kivaa jezi mtoko.
Mpaka bungeni.
Na washauri ndugu zangu Wazalamu wenye shughuli zao hapa mjini, sio mbaya ile jezi ya kijani ukiifanya sare yako utapendeza zaidi ile jezi ya blue. Ni jezi nzuri, jezi ya mtoko, jezi yenye muonekano. Mtu yoyote ile jezi akivaa anapendeza. Jezi zingine zote zilizokuwepo nyekundu, nyeupe ni jezi nzuri sana, ni jezi yenye ubora. Jana nimepita, si tuna hii mitandao ya WhatsApp, sawa? Kuna magrupu ya Simba na Yanga huwa tunachangia. Wenyewe kwa wenyewe wanagombana mle ndani. Wametuletea mitambara, jezi sijui lina dampo la Vingunguti, jezi sijui lina nani sijui Hamza, jezi sijui na nini. Wenzetu wametoa jezi nzuri, si tutaweka wapi sura yetu? Si nani? Wasigombane. Huu ndio ubora na quality ya Simba. Tunaonyesha jinsi gani tulivyokuwa bora kwenye uwanjani, bora kwenye usajili, bora pia tunavyoenda kwenye swala zima la jezi. Mashabiki wetu wakivaa jezi watapendeza. Mimi niwashauri mashabiki wa Simba wasikate tamaa, ndani ya wiki mbili wiki tatu maduka yote ya Vunja Bei jezi zitakuwepo, kila mtu utapata jezi yako pasipo kupigwa. Ukitaka kupigwa wewe ni wewe, utanunua jezi kwa 100,000 200,000. Tulia, utanunua jezi kwa bei ambayo iliyopangwa kwa shilingi 35,000, zitapatikana kwenye maduka yote ya Vunja Bei.
Sawa, asante kwa time yako. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, hizi ndio tambo na shamla shamla zinazoendelea kwa mashabiki wa Simba, ambapo shabiki mmoja wa Simba akasema wana Simba muwe wavumilivu, jezi mtazipata, kwa mujibu wake, sio maneno yangu. Jina langu naitwa Joyce Mdete, kiungo mshambuliaji mwenye spidi ya chita, ni wapo dimbani. Nyuma ya kamera yuko Mohamed Lila pamoja na Josephine Tito, Wanaharakati TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bye.
Wanaharakati TV.